Kama huna unga wa dengu basi fanya hivi, ila kabla sijakupa siri hiyo, naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yangu kama huja subscribe bado, ku like video hii kama umependa, pia usisahau kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni kitu gani unatakiwa kufanya kama huna unga wa dengu. Basi bila kupoteza wakati, tutahitaji dengu. Hapa mimi nimetumia dengu gramu 250 sawa na robo. Utakuwa umeziloweka kwenye maji kwa muda wa masaa yasiyopungua 5 hata usiku mzima kama utaweza, na utahitaji pilipili kama utapendelea, na utaenda kuweka dengu zako ulizoziloweka kwa muda huo, huku ukiongeza maji kidogo kidogo kwenye blender yako. Jumla mimi nimetumia vijiko 3, ila unaweza ukatumia vijiko 3 mpaka 5 mpaka utakapoona mchanganyiko wako unaanza kusagika kwa urahisi. Usitie maji mengi sana kwa mara moja, sababu mchanganyiko wako unaweza kuwa maji maji na ukashindwa kitu cha kufanya kutokea hapo. Basi kama hivyo unavyoona mchanganyiko wako utaendelea kusagika kama hivyo, na hapa upo tayari kabisa. Utakuwa kama hivyo, hautakuwa mlaini kama unga, lakini utafaa kabisa kwa ajili ya kupika bajia bila wasiwasi wowote. Utaenda kuongeza chumvi kama utapenda, na utaweka kiasi unachopenda wewe, pamoja na baking powder nusu na robo ya kijiko cha chai, na vitunguu kama utapenda kiasi chochote, pamoja na viungo vingine vyote, hoho, karoti pia kama utapendelea, pamoja na giligilani kiasi unachotaka wewe. Kisha utaongeza nusu na robo ya kijiko cha chai binzari ya manjano, ila kama huna binzari ya manjano unaweza ukatumia rangi ya manjano. Ila binzari ya manjano ni nzuri zaidi sababu inaongeza ladha pia. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko wetu upo tayari kabisa. Tutaenda moja kwa moja kwenye kuchoma. Utatumia moto mdogo mdogo, usitumie moto mkali sana ili bajia zako ziweze kuiva ndani mpaka nje. Na mimi natumia kijiko hiki cha chakula kupima, lakini unaweza ukatumia mkono ama unaweza ukatumia chochote ulichonacho wewe. Hakikisha unapika kwa moto mdogo mdogo kama nilivyosema, na utaenda kugeuza bajia zako upande mmoja ukishawiva, na utazipika kwa muda mchache sana, usipike kwa muda mrefu, bajia zako zitakauka na zitakuwa hazina ladha. Hakikisha unapima mchanganyiko kidogo, usipime mchanganyiko mwingi, bajia zako hazitoiva ndani na hivyo pishi lako litakuwa halijafanikiwa. Baada ya muda kiasi kama hivyo unavyoona bajia zako zitakuwa zipo tayari kabisa. Utaenda kuzitoa kwenye mafuta na zitakuwa tayari kwa ajili ya kuenjoy. Unaweza ukala na pilipili aina yoyote kama ni mpenzi wa pilipili, ama pia unaweza ukala na tomato sauce. Na kama hivyo unavyoona basi bajia ni laini sana, ni nzuri na zinavutia sana. Naomba usisahau kulike video hii kama umependa, pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Asante sana.